Kwenye maisha kuna watu wapo kwenye haya maisha, lakini wanaweza kuwa wasiwe na fedha, wasiwe na kitu chochote, lakini itambua jambo hili kwamba penda kujua kuna vitu vinaitwa ideas. Kuna watu wana ideas, yes, yani idea uliokuwepo nayo leo ukaifanyia usubutu idea yako inaweza ikakupa kitu ambacho ni kikubwa sana kwenye haya maisha. Kwa hiyo tupende kujua kwamba idea zetu tunazokuwepo nazo zinaweza kututengenezea vitu ambavyo ni vikubwa, ambavyo vikawa ni well huwezi ukategemea. Kwa hiyo thamini sana idea yako. Kwa hiyo kuna idea ni zaidi ya pesa. Leo nataka niongee, kuna mtu anaweza kuwa na fedha kwenye maisha yake, anaweza kuwa na fedha, anaweza kuwa na a lot kwenye maisha yake, lakini asizifanyie vitu ambavyo ni vya muhimu. Lakini kuna mtu anaweza kuwa na ideas ya kitu fulani, alafu akaipatia pesa au akaifanyia kutafuta fedha, ideas ile ikampa kitu ambacho ni kikubwa asiweze kutegemea kwenye maisha yake. So tutambue kwamba ideas ni bora zaidi hata kuliko fedha ya mtu. Idea yako inaweza ikakupa pesa nyingi sana hata kuliko pesa uliokuwepo nayo, kwa sababu unaweza ukawa na fedha hata usijue uifanyie nini, ikawepo tu, au ukafanyia vitu ambavyo tuseme visikupe impact ambayo inaishi, lakini ideas yako ikakufanya ukafika hatua ambayo is good. Kwenye maisha tunatakiwa tujue kwamba ideas is better than money. Kwa hiyo tunatakiwa tujue kwamba tuthamini ideas zetu. Unaona? Na kila mtu anapofanya kitu chake kikaonekana ni bora, ujue kwamba amethamini idea yake. Kwa hiyo tuthamini, tuipe nafasi ideas kwenye maisha. This is Yasinta, you can call me Cyrus. Yeah. Tukutane tena, vipindi ni vingi nitakuwa nafanya ambavyo vitakuwa vinasaidia vijana. Kwa thank you guys.